Na mtazamaji, hujambo na habari za wakati huu, ni kukaribisha katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani. Mtazamaji, karibu sote, na kwa kwanza habari kubwa usiku huu leo tuanzie na hili ambapo rais wa Madagascar Andry Rajoelina amelivunja bunge la nchi hiyo, ambayo ni taarifa iliyotolewa kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, huku kiongozi wa upinzani bungeni amesema kuwa hajashauriwa kuhusiana na amri ya rais ya kulivunja bunge. Tangazo la Rajoelina limetolewa wakati jeshi la polisi la Madagascar likiwa limeungana na maandamano yanayoongozwa na vijana ya kumpinga kiongozi huyo. Habari zinasema mkuu wa polisi amesema inashikamana na jeshi, akisisitiza uungwaji mkono mkubwa wa kitaasisi kwa maandamano hayo. Rais Rajoelina alikimbia Madagascar Jumapili kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya Ufaransa, ikiwa ni ishara inayoonyesha amekimbia ili kuyalinda maisha yake. Itakumbukwa Rajoelina alipata uraia wa Ufaransa mwaka 2014 ambapo hadi sasa hajatangaza alipo. Katika kuadhimisha miaka 26 tangu Tanzania kuondokewa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, viongozi wa dini mkoani Geita wametumia siku hii kuhimiza amani, umoja na mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mrisho Sadik kutoka mkoani Geita anatueleza.
Wakizungumza kwenye kongamano la kuenzi kazi kubwa za baba wa taifa lililoandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa Tanzania kuendeleza misingi ya amani, maadili, utu na upendo ambayo Mwalimu Nyerere aliijenga. Tukio hilo limehusisha taasisi mbalimbali za kidini zikiwemo BAKWATA, TEKI, CCT, Wasabato na CPCT.
Tukikumbuka yale aliyoyafanya na namna alivyopigana na kupambana kwa hekima na kwa maarifa kuhakikisha kwamba taifa letu linapata uhuru kwa amani, bila vurugu wala bila mapigano. Na hakika leo tunamkumbuka kwamba alikuwa msimamizi mzuri.
Viongozi hao wameeleza kuwa katika kuhakikisha Tanzania inaendeleza kumuenzi baba wa taifa, kila Mtanzania anatakiwa kuwa chachu ya kudumisha amani, kuheshimu tofauti za kisiasa na kidini.
Tunaona mara zingine mataifa mengine yanapokosa amani, nchi zinavurugika, watu wanakosa muda wa kuabudu.
Hakuna sababu kuandamana, kwani kuandamana kutaleta athari nyingi.
Bila shaka dini zote kazi yao ni kulinda amani, kwa sababu Mola wetu ni Mola wa amani.
Akihitimisha kongamano hilo, mgeni rasmi Askofu Ruben Ngwara wa kanisa la AICT Diocese ya Geita amesema hakuna sababu ya Watanzania kuandamana wakati wa uchaguzi, na iwapo kuna watu wana madai yoyote wafuate utaratibu wa sheria.
Kama kuna haki zinatafutwa, kama kuna haki zinadaiwa, kuna madawati, kuna taasisi zinazoshughulikia mambo haya.
Kwa hiyo hao wanaosema tuandamane, lengo ni kuharibu rasilimali za nchi yetu. Fikiria toka tumepata uhuru ndio sasa tunakwenda kufikia hatua hii. Tukiharibu tutakwenda kuvirudisha lini?
Kutoka hapa manispaa ya Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Na mtazamaji, wakati hayo yakiendelea mkoani Geita, nacho chuo kishiriki cha elimu Mkwawa Muke mkoani Iringa kimesema serikali ya awamu ya sita kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET kinatekeleza mradi wa ujenzi wa majengo manne wenye thamani ya shilingi bilioni 18.6 ili kumaliza changamoto ya uhaba wa hostel kwa wanafunzi na kuongeza uwezo wa chuo kudahili wanafunzi wengi zaidi. Mafanikio hayo yanaakisi dhamira na maono ya baba wa taifa ambaye wakati wote alipigania upatikanaji wa elimu bora kwa wote kama sehemu ya ukombozi wa kifikra. Clement Sanga anatuarifu.
Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Ras wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkoa wa Muse, Profesa Method Semiono, amesema mafanikio hayo yameelezwa kuwa ni mwendelezo Na kielelezo thabiti cha dhamira ya dhati ya Mwalimu Nyerere ya kuona Watanzania wote wanapata elimu bora na yenye tija kama sehemu ya ukombozi wa kifikra na maendeleo ya kiuchumi na kijamii ambayo serikali ya awamu ya sita imeamua kuyaenzi kwa vitendo.
Na jengo hili la hosteli linatatua moja kwa moja changamoto ya wanafunzi tulionao, na hasa wanafunzi wa kike na wengineo ambao walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo hayakuwa rafiki kabla. Kwa hivyo kwa ujenzi wa hosteli hii, maana yake wanafunzi watakuwa na mazingira rafiki zaidi ya kukaa na kwa hivyo kuweza ujifunzaji na kufikia malengo ya elimu walionayo.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni wa Dimetocracy Real Hope Limited, Dickson Mwipopo, ameishukuru serikali kwa kuwezesha miradi mikubwa ya aina hiyo kutekelezwa na kusimamiwa na wazawa, tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali.
Ukitupa wazawa majengo kama haya, tunatengeneza uchumi kwenye nchi yetu, na ni tofauti na wenzetu wakipewa, ingawa hatuwabagui, lakini wenzetu wakipewa wanapeleka hela kwenye nchi nyingine. Sisi hela tunaweka kwenye nchi yetu na tunawekeza kwenye nchi yetu. Sasa kwa mkoa wa Iringa tumepewa majengo kwenye mkoa wa Iringa, afu aliyepewa ni mzawa wa mkoa wa Iringa.
Kwa hiyo kupitia huu mradi ambao umekuja na ujenzi wa hostel utasababisha wanafunzi wengi waje kukaa ndani na hivyo kupunguza adha au madhara ambao wanafunzi wanaweza wakapata wanapokuwa kule nje ambapo kunakuwa kuna usalama.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Shukrani sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Wakazi wa kijiji cha Mihule kata ya Nanyanga wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wameshukuru serikali kwa kujenga barabara ya kiwango cha lami Kwaya inaunganisha wilaya zote za mkoa huo na kueleza kuwa kwa maendeleo hayo na mengine ambayo yamefanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hawana sababu ya kuandamana na badala yake watamchagua ili kuendelea kupata maendeleo zaidi. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Katika kijiji cha Mihule wilaya Tandahimba mkoani Mtwara ni shangwe tu. Wakazi wa kijiji hiki wakiwa kwenye barabara inayojengwa kwa lami wanafurahi kuona barabara hii kuu ya uchumi inayounganisha wilaya zote za mkoa wa Mtwara ikianza kuwekwa lami.
Huu ni mkeka, yaani kuna barabara alafu kuna mkeka. Hapa mama ameweka mkeka, ameweka mkeka, na hii ni barabara ya kiuchumi.
Hususan inaongelea kata ya Nanyanga, Mama Samia hana mpinzani tena, ana kura za vishindo za kumbamba ndija. Wamakonde wanasema kumbamba ndija, mba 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 mba.
Vijana wa huku Tandahimba hatuwezi kuandamana sababu tunaona maendeleo yake. Hatuwezi kuandamana, maendeleo yake tunayaona.
Barabara hii ni kilio cha muda mrefu cha wakazi wa mkoa wa Mtwara, lakini katika uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan barabara inajengwa kwa kiwango cha lami na kwa lami kama hii
Tunatiki kwa Samia, ili tuna mbunge, ya tatu kwa Meha.
Hata hivyo, kampeni za udiwani za kata Nanyanga kilipo kijiji hiki zinaendelea, kubwa likiwa kuendelea kulinda amani ya nchi na kuendeleza maendeleo ya wananchi.
Ukiangalia ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi kwenye ukurasa wa 69, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeahidi kwenda kujenga zahanati 12 kwenye halmashauri ya Tandahimba, ikiwemo na kukamilisha zahanati ya Mihule ambayo sisi wana Mihule hatuna mashaka na hilo.
Hakuna wa kutuvuruga. Na niwaonye vijana, msikubali kutumika vijana wenzangu, msikubali kutumika vijana wa Nanyanga, msikubali kutumika vijana wa Tandahimba. Nendeni mkafanye kazi ambazo ya kupiga kura ambayo itawapelekea nyinyi kupata maendeleo. Nani kama Samia?
Kutoka kijiji cha Mihule, kata Nanyanga, wilaya Tandahimba, mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Naam, shukran sana Adam Malima kwa taarifa hiyo. Tukielekea huko Venezuela, karibu watu 14 Wamefariki dunia kufuatia kuporomoka kwa mgodi huko El Callao, Venezuela, baada ya mvua kubwa kunyesha katika eneo la kusini mashariki. Kulingana na shirika la uokoaji, vifo hivyo vimetokea katika maeneo matatu tofauti ya mgodi huo wa Cuatro Esquinas de Caratal ulioko karibu kilomita 850 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Caracas. Kulingana na idara ya zimamoto ya El Callao, operation za kuitafuta miili ya watu hao 14 waliofariki zimeanza na idadi hiyo imetokana na ushuhuda wa wachimba migodi wengine. El Callao ni mji unaotegemea uchimbaji wa dhahabu na idadi kubwa ya wakazi wake 30,000 wanashiriki uchimbaji migodi moja kwa moja au kwa njia zisizo moja kwa moja. Venezuela ni nchi iliyo na utajiri wa shaba, almasi na madini mengine, ila uchimbaji usio salama ni jambo la kawaida. Huko mkoani Njombe, wakulima kutoka kijiji cha Ujindile, kata ya Igosi, wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wameomba mamlaka kudhibiti mbolea Tanzania TFRA kuendelea kuwapatia elimu ya matumizi bora ya mbolea ili kuongeza tija kwenye kilimo chao sambamba na kuongeza mgao wa mbolea kwa mkulima mmoja mmoja ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka Njombe anafafanua zaidi.
Kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, tunapambana kila siku, tuna wataalamu, lakini tunapolima kilimo cha umwagiliaji hiki tumepewa kwenye ruzuku mbolea kwenye eka ni mifuko 4, lakini tulikuwa tunaomba tupate mifuko 6.
Uwezo wa kupatikanaji wa ruzuku uwe ni mwepesi zaidi, ili wakulima wote wazidi kujikita zaidi kwenye kilimo.
Patikane mbolea yenye hali ya organic inayoendana na mazingira ya soko letu kule, tuvune vizuri, tuuze vizuri.
Hao ni baadhi ya wakulima kutoka kijiji cha Ujindile wilayani Wanging'ombe wakieleza kilio chao mbele ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA Joel Laurent wakati wa ziara ya kutembelea mashamba yao ikiwa ni sehemu ya kilele cha siku ya mbolea ya kitaifa iliyofanyika kijijini humo.
Mtindo wetu wa kulima zao la parachichi tulikuwa tunatumia samadi, lakini samadi kwa sasa hivi kulingana na zao letu lilivyo kwa upana wake imekuwa ni adimu, lakini tunashukuru kwa sababu wamekuja waelimishaji wa mbolea.
Naye mkurugenzi mkuu wa TFRA Joel Laurent amesema serikali itaendelea kusimamia mpango wa ruzuku ya mbolea ili kuhakikisha wakulima wanazidi kunufaika na kuongeza tija.
Tunawashauri wakulima wetu waweze kuuisha taarifa zao ili waweze kupata idadi ya mifuko inayoendana na kilimo chao, kwamba kama unalima misimu minne, sisi tunatoa mifuko mitatu kwa eka moja. Kwa hiyo kama unalima misimu minne, maana yake sisi tuna consider kwamba unaweza ukapata mifuko mitatu mitatu kwa msimu mzima.
Kwa upande wake, afisa kilimo mkoa wa Njombe Joel Wilson amesema upatikanaji wa mbolea za ruzuku umeongeza ari ya wakulima kushiriki kikamilifu kwenye kilimo mkoani Njombe.
Kwa mkoa wa Njombe uzalishaji wa mazao ya chakula ulikuwa ni tani 100,000, 1,700,000. Sasa hadi sasa, yani wakati ruzuku hii imeanza, maana yake uzalishaji umefikia tani milioni 2.4.
Kupitia kilele hicho cha siku ya mbolea duniani, wakulima hao wameweza kupatiwa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa lengo la kuongeza tija, ikienda sambamba na kauli mbiu isemayo mali shambani silaha mbolea. Kutoka kijiji cha Ujindile wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Mkuu wa mkoa Mbeya Beno Malisa amewaomba mafundi kuwa nadhifu na waadilifu katika kazi zao ili kuongeza uaminifu kwa wateja wao, jambo ambalo litawafanya kujipatia shughuli nyingi za kufanya na kujikwamua kiuchumi. Taarifa zaidi na Epimachus Apolinari anafafanua zaidi.
Malisa ametoa rai hiyo mkoani Mbeya katika mafunzo ya kuwajengea uwezo mafundi na kuwataka kuongeza kiwango cha elimu ili kupanua wigo wa kazi zao, huku mkurugenzi wa Magic Building David Barongo amemwomba mkuu wa mkoa wa Mbeya kuendelea kuwapa ushirikiano pindi wanapomhitaji.
Kwa hiyo mtumie vizuri muda mtakaokaa hapa. Siku moja ni ndogo, lakini muitumie vizuri kuhakikisha mnaboresha skills zenu za ufundi na matumizi ya bidhaa bora, ili wale wateja wenu waone thamani ya nyinyi kutumia bidhaa bora na thamani ya ufundi wenu. Mbeya oye! Nimeshukuru swala la kurasimisha kazi zenu.
Linachukua nafasi nzuri sasa za taaluma yetu kutokuheshimika. Cha kwanza ni sisi wenyewe organized, uongo kweli? Lakini cha pili, tuna changamoto kubwa sana ya uaminifu.
Tunawasemea mafundi kwa sababu ni jamii ambayo tumeisahau, ni jamii ambayo tumekuwa tuna shindwa kufahamu umuhimu wake, japo kila mmoja kwa namna moja ama nyingine anakubaliana na sisi. Ni jamii ambayo ni lazima tuiunge mkono na tuisapoti kwa kuwapa nyenzo, elimu pamoja na fursa ambazo zipo. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, unapokuwa unawasemea wananchi wa mkoa wa Mbeya, tusisahau Mbeya ina mafundi wengi, na pale ambapo utatuhitaji kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa taifa, tukuahidi tutakuwa tayari kushirikiana na wewe, tutakuwa tayari kukuunga mkono, tutakuwa tayari.
Kwa upande wao mafundi, baada ya kupata mafunzo ya kuwajengea uwezo, wakazungumzia hali na weledi wa kazi zao.
Fiber tape, lola ndo ambazo wanatuelekeza kwa sababu bidhaa zao ni bora, tumejifunza na tuwashukuru pia kwa kutufundisha, lakini tuwaase vijana wengine wajifunze ufundi. Ni kazi nzuri tu ambayo inaweza ikawapa mahitaji yao na kufanya kila kitu kenda vizuri.
Wito wangu mkubwa kwa vijana, hasa wanawake, nilikuwa ninaombi kuwashauri kama vijana wenzangu, mjishughulishe na masuala ya ujenzi, masuala ya ufundi, kwani ni kazi ambayo ina fursa nyingi kwa vijana, sio kwa wanaume tu, hata sisi wanawake tunaweza, kwa sababu hamna kazi yoyote ngumu ambayo sisi hatuwezi tukaifanya.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Naam, shukran sana Epimax Apolinari kwa taarifa hiyo. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Wananchi CUF, Gombo Samandito Gombo amewataka Watanzania kutokukubali kurubuniwa na baadhi ya wanasiasa wasiotakia neema nchi kwa kuhamasisha maandamano na kuzua taharuki ili uchaguzi usifanyike na badala yake watumie sanduku la kura kumpata kiongozi wanayemtaka. Taarifa ya Rose Chapewa inatueleza.
Tusitumie nguvu nyingi kama wanavyozifikiria watu, na hasa hizi nguvu ambazo zinachagizwa na watu kutoka nje ambao hawapo hapa Tanzania. Sisi tulioko Tanzania na tunaoishi hapa tunaona maisha na tunaishi maisha ya Tanzania. Waache habari ya kusema wanataka kuiondoa CCM kwa njia tofauti na ya kura, kwa sababu zimebaki siku hata 14 sidhani kama zinafika sasa hivi. Ni rahisi waende wakapige kura nyingi, yaani ile hasira yao wapige kura nyingi kukipigia chama cha CUF. Hatujafikia hiyo hatua ya kusema kwamba sisi tuanze kuiga sasa kuwa na sifa ya Madagascar, kuwa na sifa ya si Morocco kule Gen Z sijui na nini na vitu hivyo. Tunao uwezo wa kubadilisha utawala Tanzania bila vurugu yoyote, bila kumwaga tone la damu ya mtu yoyote.
Zikiwa zimebaki siku 15 ufanyike uchaguzi mkuu, mgombea huyo wa urais amewaambia waandishi wa habari jijini Mbeya kuwa anaomba michango kwa Watanzania ili aweze kumudu gharama za kulipa mawakala watakaosimamia kura zake kwenye vituo vyote nchini na kutaja nambari ya akaunti ya benki ambayo anadai imeidhinishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Na Watanzania wote kwa ujumla wanaweza na waomba sasa waingize pesa kwenye akaunti. Akaunti namba ni NMB 5281 00 30 530 NMB. Jina Gombo Samandito Gombo. Nawaomba sana Tanzania, Watanzania wenzangu waniunge mkono ili tuweze kufika hii safari salama na tuikomboe Tanzania ambayo sasa hivi inaelekea kubaya.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Na mtazamaji, marais wa zamani wa Marekani Joe Biden na Bill Clinton wamechukua hatua ya kumsifu Rais Donald Trump kwa kusaidia katika usitishwaji wa vita vya Gaza. Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, Biden amesema kuwa kuungwa mkono na Marekani na washirika wake duniani, Mashariki ya Kati kwa sasa iko katika mkondo wa kupatikana kwa amani. Biden amezungumzia dhima ya utawala wake katika mazungumzo ya amani.
Akisema walijitahidi kuhakikisha wanamgambo wa Hamas wamewachia mateka, kufikisha misaada kwa Palestina na kuvisitisha vita hivyo vilivyoanza wakati wa utawala wake mwaka 2023. Clinton kwa upande wake amesema Trump, Qatar na wahusika wengine wa kikanda waliopeleka kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha vita wanastahili pongezi kubwa. Itakumbukwa Clinton amekuwa mkosoaji mkubwa wa Trump akidai sera zake zinatokana na nia za kibinafsi na wala si maslahi ya raia wa Marekani. Wakina mama wa UWT wilaya Mpanda na mkoa wa Katavi wameungana na kufanya usafi maeneo ya sokoni na barabarani katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi kwa lengo la kumpokea mgombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu Daktari Samia Suluhu Hassan. Pasco Katona ana taarifa.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wakina mama wa UWT wilaya ya Mpanda na mkoa wa Katavi wamesema kuwa wamefanya usafi maeneo hayo kwa lengo la kumpokea mgombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Tukio la leo tulihamasisha wanawake wenzetu na viongozi wote kwa ujumla, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kufanya usafi maeneo mbalimbali, sokoni na wapi, vile vile na kuwahamasisha wanawake wajitokeze kwa ajili ya kupiga kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Wakachague Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 29. Wasidanganywe na maneno ya uongo. Serikali ya awamu ya sita inajionyesha yenyewe kazi ilizofanya, maendeleo kwa ujumla, miundombinu, afya, kila kitu kinajionyesha.
Siku ya leo tulikuwa ni siku nzuri, siku ya kufagia barabara, ya kusafisha njia ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wanawake wa Mpanda, wanawake wa Katavi tumejitoa kwa furaha, kwa mbwembwe zote, kwa kufurahia mama yetu anakuja katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo tulikuwa makini sana kwa kusafisha barabara, mama yetu akute mkoa wetu uko vizuri, uko safi. Yaani wanawake wote wa mkoa wa Katavi wamefurahi kwa wingi, wamejitokeza kwa wingi na tumesafisha njia, mama yetu aikute Katavi yetu iko salama.
Lengo na madhumuni la kufanya tukio hili tulilolifanya leo ni pamoja na kumuunga Mama Samia mkono kwa shughuli na jitihada anazozifanya. Pia ni kuonyesha jinsi gani wanawake tuko pamoja naye na tunaweza tukafanya kitu kikubwa katika kuhamasisha wanawake na wanaume wote kwa ajili ya shughuli anazozifanya Mama Samia. Sambamba na hilo ni pamoja na kutengeneza mazingira ya mkoa wetu wa Katavi iwe ni hali safi, mazingira yaliyo safi na salama. Wanawake na Samia oye! Mama Samia mitano tena. Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki tena.
Mgombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya mkutano wa hadhara tarehe 18 mwezi wa 10 2025 katika viwanja vya CCM Azimio, halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Katona wa Channel Ten.
Na mtazamaji, nacho kikundi cha wanawake na Samia mkoa wa Rukwa wamefanya matembezi ya amani kuhamasisha mapokezi ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anayetarajiwa kufika mkoani humo mwishoni mwa wiki ijayo kwa ajili ya mikutano ya kampeni. Wilbert Sumia anaarifu zaidi.
Wakiongozwa na mbunge mteule wa viti maalum Jacqueline Mzindakaya, wamama hao wa kikundi cha wanawake na Samia mkoa wa Rukwa wamefanya matembezi wakihamasisha amani, upendo na mshikamano, msisitizo ukiwa ni kuwataka wananchi kujitokeza kumpokea mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan na kushiriki katika kupiga kura Oktoba 29 mwaka huu.
Hakikisha kwamba tunahamasisha watu wote kujitokeza tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba kwenda kupiga kura Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama huyu katika miaka yake minne tu aliyokuwa madarakani tayari ametusaidia kwa kiwango kikubwa. Katika mkoa wetu tu wa Rukwa, Mama Samia alileta bilioni 600. Bilioni 600 hizo zimeenda kwenye miradi ya maendeleo. Nikisema niiseme yote siwezi kumaliza.
Tuwahamasishe wanawake wenzetu siku hii ya leo, ili basi wakawa wakijua kwamba malipo walau mama tumuite siku hiyo ya tarehe 29 Oktoba, ambayo ni kwenda kutiki kuweka vema, na tunamwahidi sisi asilimia kina mama wote tunakwenda kutiki tuhakikishe mama ameshinda kwa kura nyingi hadi zimwagike.
Baadhi ya washiriki wametoa wito kwa wananchi kushiriki katika uchaguzi mkuu bila hofu ya kiusalama wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura.
Ninachosisitiza vijana tujitokeze tukatiki kwa wingi ili mama aendelee kushika dola na amani yetu iendelee kuwa tulivu kwenye nchi yetu.
Nazidi kuwasisitiza vita hakuna. Tumeandaliwa ulinzi na amani. Kwa wasiogope kupiga kura.
Kikundi cha wanawake na Samia mkoa wa Rukwa pia wamefanya tendo la huruma kwa kuwashika mkono watoto yatima katika kituo cha yatima cha Katandala mjini Sumbawanga. Kutoka mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.
Na mtazamaji, na taarifa yake hiyo Wilbrod Sumia kutoka huko mkoani Rukwa ndio inayotupa wasaa kwenda kuungana na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi, hii ni Channel Ten Plus, nami ni Lulu Ali.